Zoezi la ugawaji wa kadi za kielektroniki na wilayani kwetu tumeletewa kadi takriban 48,583. Tumeanza hili zoezi tokea tarehe 2 mpaka tarehe 11. Yaani ndani ya hizi siku 10 tunashukuru Mwenyezi Mungu, mapokeo yamekuwa ni mazuri sana. Mapokeo yamekuwa ni mazuri na hii inaonyesha ni jinsi gani watu wana imani kubwa na Chama cha Mapinduzi. Tulipita mwaka jana tukawasajili na sasa kadi zimekuja zenye mfumo wa kielektroniki na tunawaletea wananchi kadi zao, na sasa hivi kila kata wako mtaani kupeleka wananchi kadi zao. Tunashukuru Mungu, kila kata na hata masokoni, sehemu za taasisi za kiserikali, taasisi binafsi wamezipokea kadi kwa mwitikio mkubwa sana. Na hii inaonyesha ni ishara kubwa ya ushindi mkubwa wa Mama Samia 2000, amini mwezi wa 10 kwenye uchaguzi mkuu na mbunge na madiwani kwenye jimbo letu la Moshi mjini. Kwa kazi kubwa aliyoifanya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa mbunge wetu Priscus Jacob Tarimo pamoja na baraza zima la halmashauri, kusema kweli limetengenezea njia na uchaguzi utakuwa ni mwepesi sana mwezi unaokuja, miezi miwili mitatu inayokuja hapa mbele. Tumebakiza siku 3 za kumalizia. Kadi ambazo tumezitoa mpaka sasa naweza kusema tuko asilimia 75. Imebaki asilimia 25. Najua ndani ya siku 2 tutakuwa tumeshamaliza. Na hiyo asilimia 25 ni wengine walihama, wengine Mungu ametoliwa mbele za haki. Na kwa hiyo hizo asilimia 25 na siku 2 na mimi tutakuwa tumeshamaliza. Zoezi linaenda vizuri sana. Mapokeo ni makubwa mno. Kwa hiyo kutoka asilimia 100 asilimia 25 sio issue tena. Ni kama vile tumeshamaliza kutoa kadi. Kwa hiyo sisi kama Chama cha Mapinduzi na mimi kama msemaji wa chama Moshi mjini natembea kifua mbele. Sisi kama chama tunawaangalia. Uzuri wa chama chetu kinaongozwa kwa utaratibu, kina kanuni na katiba zake. Kwa hiyo sisi tutafuata utaratibu. Tunaamini mwezi wa tatu wa mwezi wa pili tuliotoka Dodoma, nyie wenyewe mliona wajumbe waliomchagua Mama Samia kwa kura nyingi za kishindo. Wana imani na rais na naamini hata hapa kwetu sisi tutafuata katiba na kanuni, hatutamuonea mtu. Lakini kwa wale ambao wanajipitisha tuwatumie tu salamu kwamba chama kina macho na kinaona, na sisi hatutamuonea mtu, tutasimamia haki na kama katiba yetu ya chama inavyosema. Ila kama ulijua umevunja kanuni, sisi hatutaenda kuwatongana na wewe. Na wanachama wapenzi wa Chama cha Mapinduzi wasubiri muda ufike, wawaache viongozi walioko madarakani watimize wajibu wao. Kipenga kitakapopulizwa, tunawakaribisha waje wachukue fomu na kujitamba huko mitaani. Kwa sasa tunaye mheshimiwa mbunge Priscus Jacob Tarimo, kazi zake nafikiri mnaziona. Tunao waheshimiwa madiwani ikiongozwa na mstahiki meya Engineer Zuberi Abdalla Kidumo, kazi za halmashauri mnaziona. Kwa kipindi kifupi tumepata mambo mengi na makubwa mno. Kwa hiyo sisi kama chama, na maana nasema wale wanataka kutuvuruga kama wako ndani ya chama, sisi tutashughulika nao. Lakini naamini mpaka sasa tuko vizuri na Mungu atatusaidia, tutaenda sambamba. Tutaenda pamoja na mambo yataenda vizuri. Na nataka nikwambie tu Moshi mjini sio kwamba ni ya wapinzani. Moshi mjini ni ngome ya Chama cha Mapinduzi. Kilichokuwa kinatokea hapo ni mistake chache tu ndani ya Chama cha Mapinduzi, na nataka nikwambie sasa hivi tumesimama imara. Yaani tumesimama imara kwa sababu tumepata baraza zuri na mheshimiwa mbunge, na kazi zote anazofanya mheshimiwa rais, ndio maana nimesema tena zinaturahisishia sana kufanya uchaguzi unakuwa mwepesi ndani ya jimbo la Moshi mjini. Nimesema mwanzo kwamba, na hii ni kauli yangu ya kila mara narudia, hatuko tayari na hatutakuwa tayari kupoteza halmashauri wala jimbo. Hizi ni salamu natuma huko nje na wasikie. Hatupo tayari, hatukupoteza halmashauri wala jimbo, kwa sababu yako mengi ambayo tumeyafanya na wananchi wanayaona. Na ndio maana leo ukiangalia asilimia kubwa ya kadi wananchi wanakimbilia. Hapo nyuma ilikuwa kuna shida kidogo, lakini tushaifanyia kazi na sasa hivi chama kimekaa imara. Niseme tu umoja wetu ndani ya Chama cha Mapinduzi na kazi nzuri zinazofanyika na serikali, naamini tutashinda kwa asilimia 99 kama sio 100.